Labda kwanza tumtazame waziri kwa ujumla katika majukumu yao, alafu tuje kwa waziri mmoja mmoja. Katika utendaji wa shughuli za serikali kuna chombo kinaitwa Baraza la Mawaziri. Hichi ndio chombo cha juu kabisa au ndio mkono wa utendaji wa shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hili baraza la mawaziri linaundwa na rais, makamu wa rais, rais wa Zanzibar na mawaziri, waziri mkuu na mawaziri.
Ndio.
Manaibu waziri si wajumbe wa baraza la mawaziri. Labda mtu kama mwanasheria mkuu anaingia kwenye vikao vya mawaziri, baraza la mawaziri, lakini hawezi kuwa na kura, kwa hivyo anakuwa ni kama mjumbe mwalikwa. Sasa hivi baraza la mawaziri ndio linalosimamia shughuli za utendaji. Kwa hivyo kwanza, baraza kama chombo inakuwa ndio mamlaka ya juu ya kiutendaji katika serikali, na ndio maana ukiona wakati mwingine hata waziri fulani hayupo kwenye bunge, lakini majibu ya masuala anaweza kusimama waziri wa wizara nyingine kumjibia, kwa sababu hawa wanafanya kazi collectively, kama ile tunavyosema kwa ujumla wao kama chombo.
Yeah, ni kweli.
Sasa tukitoka hapo tukija kwenye wizara moja moja, hawa wote ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo kuwepo kwao pale ni kama vile wanamsaidia rais katika kusimamia utekelezaji wa sera na mambo mengine kwenye wizara ile kwa niaba ya rais.
The Bantu, the Bantu.